ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu mliohudhuria katika majlisi hii kwa lengo
La kupeana faida, napenda kuwapa bishara iliyokuwa njema
ya kwamba mithlu hadhihi almajalis, ya kwamba majalis mfano wa hizi ni majalis ambazo yuhibbuha rabbul alamin wa yuhibbuha malaikatuhu alkiram, ni majalis ambazo Allah jalla wa ala anazipenda, lakini pia ni majalis ambazo malaika pia wanazipenda, na zimekuja adilla mbalimbali katika hilo. Lakini pia lengo kubwa lililotukusanya katika majlisi hii ni arraddu ala almukhalifin, ni kuhusiana na kuwajibu watu walioikhalifu njia ya sawa na kuwaweka sawa katika yale ambayo walioyapotosha na kuyafanyia talbisati. Na jambo hili ni sehemu ya dini na linazingatiwa ni katika abewabu an-nasiha, Ni katika milango ile ya kupeana nasaha. Leo katika majlisi hii tutazungumzia kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza mmoja katika walinganizi wa kisufi anayefahamika kama Shekhe Kusoma. Ni mtu wa Kenya bwana huyu. Alizungumza maneno fulani akiwa katika hadhara, miongoni mwa hadhara zao wanazozifanya, maneno ambayo yanahitaji kuwekwa sawa kwa sababu ndani yake kuna talbis. Na tunapofanya hivi, baadhi ya watu huwa wanadai ya kwamba ili uweze kumkosoa mtu basi ni sharti ulingane naye kielimu au uwe umempita kiilmu. Wa hadha dhannun batilun, na hii ni dhanna ya batil. Na baadhi ya watu wanapowaona ahlu sunna yarudduna ala ahli albatil, wanapowaona ahlu sunna wanawaradi watu wa batil, wanasema mnawasengenya, kwa nini msiwafuate mkawaambia? Wa hadha aidan dhannun khati, na hii pia ni dhanna ya kimakosa, bali wao pia hawayafanyii kazi hayo. Na ndio maana anaweza tu mtu akasimama katika hadhara yake akazungumza na akawashambulia ahlus sunna, imma bihaqqin au bibatil, imma akafanya hivyo kwa haki au akafanya kwa batil, wa huwa al-aghlab, na hilo ndio lilokuwa aghlab. Mara nyingi wanawashambulia ahlus sunna bibatil, kwa hiyo wao pia hawawafuati, bali wanaweza akasimama akazungumza akaelezea ile mauqif ambayo yeye anaitakidi kwamba huo ndiyo usahihi. Lakini pia wapo baadhi huwa wanadhani ya kwamba kuwakosoa watu ni katika mambo yenye kuugawa umma. Fahamun sayyi, huu ni ufahamu mbaya kabisa, kuitakidi na kufahamu ya kwamba kuwakosoa watu ni kuugawa umma. Huu ni ufahamu mbaya mno, bali ukisoma Qur'an, ukisoma Sunna, utabainikiwa ya kwamba jambo la kuwakosoa watu au watu kukosoana kwa haki na uadilifu na insaf ni jambo ambalo ni matlubun shar'an, ni jambo lenye kutakikana hasa tena kisheria. Nimetanguliza haya ili kufuta baadhi ya dhana ambazo wanaweza wakadhania wakozidhania baadhi ya watu, bali baadhi ya watu wako nazo dhana za sampuli kama hizo. Kwa hiyo leo insha Allahu jalla wa ala tutajaribu kuzungumza biqadri alistita'a kuhusiana na yale maneno aliyoyazungumza Sheikh Kusoma Katika ile video ambayo iko katika YouTube, kitaka utaiona. Katika kumjibu huyu bwana, kwa sababu ameongea mambo mengi katika wakati mmoja, tunamdhania kwamba ni kwa sababu huenda makamu ilikuwa ni fupi na ndio maana akazungumza mambo mengi kwa wakati mmoja, lakini ujumla wa mambo ni kwamba aligusia jambo la ihdau athawabi ila almayit, thawabu alqurab au alqurbat, kuzitoa zawadi thawabu kwa maiti. Huo ndio ujumla wa maudhui ambao ameizungumza. Akawa amegusia jambo la kumsomea dua maiti. Hili naam, ni jambo ambalo lipo tena ni muttafaqun alayhi, ya kwamba maiti ananufaika na dua ambayo anayosomewa na kuombewa na ndugu zake Waislamu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswalia maiti mbalimbali za Waislamu, na ndani ya swala ile alikuwa akiwaombea dua, bali katika maeneo mbalimbali pia alikuwa akiwaombea maiti dua, kama kusema Allahumma ighfir li fulan au Allahumma arhamhu, na zinginezo katika alfadhi za dua ambazo amezifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaombea wale ambao waliotangulia. Lakini pia ndani yake akataja jambo la kumsomea maiti Qur'an, alafu zile thawabu zake, yani wewe ukasoma Qur'an alafu zile thawabu zake ikawa umezijalia kwa ajili ya maiti. Ndugu yako fulani amefariki, ukamsomea dua. Au jambo hili la pili ambalo ameligusia, jambo la wewe kusoma Qur'ani alafu thawabu zake ukazitoa zawadi kwa yule ndugu yako aliyefariki. Akagusia na jambo la swadaka na mambo mengi mengi tu hapo akayazungumza Shaghala Baghala, lakini kiujumla akawa ameonyesha ishara za wazi kwamba wale wanaopinga jambo hili ni mawahabi. Mawahabi wao ndio wenye kupinga jambo hili. Lakini pia katika mazungumzo yake akawa ameashiria maneno ya wazi kana kwamba hao mawahabi hawana ilmu, sababu aliwasisitizia vijana, vijana someni. Nitayasoma baadhi ya maneno yake hapa, alafu tutayawekea taaliq biidhnillahi jalla wa ala. Alafu baada ya hapo tutazungumza maudhui kwa ujumla na mtazamo uliokuwa wasawa katika maudhui hii. Katika maneno yake huyu bwana amesema hivi:
Ndugu zangu, tumekusanyika leo wakati kama huu kuwakumbuka wazee wetu. Huu ni wakati mkubwa leo ambao tumefanya jambo kubwa, jambo ambalo kwamba alilotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya ni maneno yake Sheikh Kusoma. Wa nahnu naruddu alayhi fanaqul, na sisi tunamjibu kwa kumwambia, kwanza kabisa sio sawa kusema jambo hilo amewaamrisha Mwenyezi Mungu, Yaani si sawa kusema wao ule mkusanyiko walioufanya na kusoma Qur'ani kwa pamoja na kufanya dhikri kwa pamoja na kuomba dua kwa pamoja na mengineo, kusema ya kwamba ule mkusanyiko walioufanya ameuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama yeye mwenyewe alivyosema Mwenyezi Mungu. Kusema hivyo si sawa. Kwa nini? Kwa sababu unaposema jambo hili ameliamrisha Allah, lazima tukutake wewe ushahidi, ameliamrisha kwa dalili ipi? Na je, hivyo alivyoamrisha Allah Jalla wa Ala ndivyo nyinyi mnavyofanya? Na je, hivyo mnavyofanya nyinyi ndio vile vile alivyofundisha na kuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Bila shaka jawabu ni kwamba ule mkusanyiko wa kuyafanya haya, kusoma Qur'ani kwa pamoja na kuzipeleka thawabu kwa maiti, kuomba dua kwa pamoja, na yale walioyafanya pale katika ule mkusanyiko kwa pamoja kama walivyofanya, mtindo ule kwa vile walivyofanya wao, hajauamrisha Allah Jalla wa Ala, hajauamrisha. Na lau kama mtindo ule walioufanya wao ndiyo vile vile alivyoelekeza Allah Jalla wa Ala, basi angefanya hivyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa wa ashabuhu, angefanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na maswahaba zake, kwa sababu wao ni asbaqun nas, ni watu ambao wenye kututangulia sisi katika mambo yaliyokuwa ya kheri. Kwa mujibu wa mkusanyiko ule na maelezo aliyoyatoa Shekhe Kusoma kwamba yale ameyaamrisha Allah Jalla wa Ala, hayo siyo maelezo ya sawa, kwa sababu kwanza haijawahi kutokea hata siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya maswahaba zake na yeye pia wakakusanyika pamoja, halafu wakaanza kufanya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya wao, kuwakumbuka maiti zao kama alivyosema na kuwaombea dua maiti zao kama alivyosema huyu Shekhe Kusoma. Haijawahi kutokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajikusanya yeye na maswahaba zake wakaanza kuwakumbuka maiti zao na kuwaombea dua kwa mkusanyiko wa pamoja na kusoma Qur'ani kwa pamoja kama vile walivyofanya wao. Jambo hilo lam yarid anin nabii sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo halijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia baada ya kuyazungumza maneno hayo, akawa ametaja aya kama ushahidi wa kutilia mkazo yale wanayoyafanya. Akaisoma aya katika suratul Hashri, akaisoma aya katika suratu Al-Hashri, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Akaisoma aya hiyo kwamba ni ushahidi wa watu kujikusanya kuwakumbuka maiti zao na kuwasomea dua kwa pamoja na kuwasomea Qur'ani kwa pamoja, na mengineyo, kisha kukusudia thawabu zile za yale mambo ziwafikie maiti hao. Aya hii sio ushahidi min wujuhin. Aya hii sio ushahidi kwa njia nyingi tu. Moja katika aujuhi hizo ni kwamba nahnu na'lamu yaqinan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqad 'allama ashabahu maani kitabi rabbil alamin wa amilu bihi. Twafahamu sisi ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba zake maana za kitabu cha Allah Jalla wa Ala, tafsiri ya Qur'an aliwafundisha maswahaba zake. Na pia twaamini kwa ilmu ya yaqini ya kwamba maswahaba waliifanyia kazi Qur'an ikiwemo aya hii. Lakini sasa haijawahi kutokea wakafanya haya mnayoyafanya nyinyi, kuonyesha ya kwamba jambo hili mnalolifanya nyinyi lipo kinyume kabisa na ufahamu aliyoufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifahamu aya hiyo. Na hii inaonyesha ya kwamba vile mlivyofahamu nyinyi ni kinyume na vile alivyokusudia Allah Jalla wa Ala, na ni kinyume na vile alivyoelewesha na kufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu lau kama hivyo mnavyofanya nyinyi ndiyo alivyokusudia Allah, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angewabainishia hivyo masahaba na angefanyia kazi yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafundisha maswahaba zake wakafanyia kazi hivyo kwa njia na mtindo huo mnaofanya nyinyi. Lakini pia wajhi mwingine kwamba lau tukisema ya kwamba hiyo aya uliyoitaja wewe, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tukisema ni dalili ya hayo madai ya uliyoyafanya wewe na wenzio hapo, tukisema ni dalili ya jambo hilo, tutakuambia ya kwamba jambo hilo hebu tuthibitishie, achilia mbali labda maswahaba, sababu maswahaba zama zao hawakuwa wakifanya hivyo, basi walau katika wale al-a'immatu al-muttaba', wale wanawachuoni wakubwa. Sasa tufahamu sisi al-Imamu Shafi'i mathalan alifiwa na baba yake, alifiwa na mama yake. Je, al-Imamu Shafi'i rahimahullah na yeye alikuwa anawakusanya watu kisha wanaomba dua kwa pamoja na kusoma Qur'ani na kufanya adhkari, kisha wanafanya hivyo na wanazikusudia zile thawabu za hayo mambo ziwaendee wazazi wake wawili, baba yake, mama yake. Kwa hiyo aya hii Shekhe kusoma sio ushahidi wa huo mkusanyiko mlioufanya nyinyi wa kufanya hitma au kufanya hilo jambo mlilolifanya nyinyi kwa pamoja. Na lau ingekuwa aya ni ushahidi, basi ingenukuliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake na al-a'immatu al-mu'tabarin, wangenukuliwa wakifanya hivyo mnavyofanya nyinyi. Kwa hiyo madai yako ya kusema ya kwamba hivyo ndivyo alivyowaamrisha Allah ni madai yasiyokuwa ya sawa, na kuitumia kwako aya hiyo kama ushahidi ni istidlalun fi ghairi mahalli, Ni kutoa ushahidi pasipokuwa mahala pake. Mtu anaweza kusema ya kwamba kwani lazima jambo hilo liwe limefanywa na as-salafu salih kwa mtindo kama huo na namna kama hiyo? Aljawabu naam. Na sisi tunaamini ya kwamba fahamu salaf ni hujja, ufahamu wa wema waliotangulia ni hujja, bali kwenda kinyume na uelewa wao, kwenda kinyume na njia yao ni jambo ambalo ni madhmumun, ni jambo ambalo lililosemwa vibaya fi kitabi rabbil alamin, ndani ya kitabu cha Mola wetu mlezi, pale aliposema kwanza katika aya iliyokuwepo katika suratu At-Tauba, Allah jalla wa ala ameeleza pale, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar, na wale waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, ambao ni muhajirin, wakiwemo muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsanin. Taammalu hadhihi alaya, hebu izingatieni aya hii. Allah jalla wa ala akasema walladhina tabauhum biihsanin, na wale waliowafuata wao kwa wema, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia watu hao. Kwa sisi tuliokuja baadaye, ili tuingie katika kuridhiwa na Allah jalla wa ala, lazima tuwe tumefuata njia ya wema waliotutangulia. Na tunaposema wema waliotutangulia ni hawa waliowataja Allah jalla wa ala, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan ittiba'u sabili haula, kufuata njia ya watu hao ni jambo ambalo ni matlubun shar'an, ni jambo ambalo linalotakikana kisheria. Wa mukhalafatu hadihim wa sabilihim ni amrun madhmumun shar'an, ni jambo la ambalo lililosemwa vibaya kisheria, kwenda kinyume na njia yao. Yaqulu rabbuna jalla.